Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa YouTube wa channel ya akaunti yetu inayojulikana kwa Neno la Uamsho, na yangu majina ni Joseph Nkuba Mliso, mwalimu wa Neno la Mungu au ni wakili wa sheria za Mungu, na hivi nikualike tena jioni ya leo na wasaa na wakati kama huu tupate kuendelea kujifunza habari za kweli ya huyu Mungu, hususani kama ambavyo tumekuwa tukiendelea na somo letu la kichwa cha habari kinachofahamika kwa nyakati 15 za mpito wa dunia, na leo tutakwenda kuendelea katika nyakati ile ya 9 na ya 10 ya mpito wa dunia, ha? Nimekuwa nikieleza sana ni kwa nini haya mambo yanapaswa kutukia, ha? Na leo nitakuambia tena, lakini kumbuka nyakati hii ya 9 na ya 10 ya mpito wa dunia, tumesema, tumeigusia tukasema hii ni kwa habari ya dhiki kuu, na nitapenda nifafanue na kila mmoja anielewe. Tumesema dhiki kuu ni kitu gani? Kasema dhiki kuu ni nyakati ya hatari, kwa kusoma kile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari ule wa kwanza inaeleza wazi kwamba dhiki kuu ni nyakati za hatari. Nyakati ya hatari ni nyakati gani? Okay, vizuri. Nyakati za hatari ni nyakati ambayo Roho Mtakatifu ataondolewa hapa duniani na hivi kubaki uso wa nchi bila Roho Mtakatifu, ha? Okay, mtu ananiambia mbona sikuelewi sana mwana Joseph? Ni kwamba kumbuka nimekwisha kusema nyakati ya 8 ni unyakuo, na nilisema maana sababu ya kuja kwa unyakuo ni kuondolewa kwa watakatifu wa Bwana ili wasiingie kwenye hizi nyakati za hatari ambao ni dhiki kuu. Okay, hizi nyakati za hatari kwani zina mambo gani ndani yake? Okay, zina mambo makuu kadha wa kadha. Kwanza moja, itakuwa ni wakati wa utawala wa shetani katika uso wa nchi, katika mifumo yote, katika mifumo yote iliyoko duniani na maeneo yote. Na utawala huu utakuwa unajijenga, utaanza kujijenga miaka 3.5 mara baada ya unyakuo. Na nimekwambia unyakuo ni ile hali ya watakatifu wa Bwana kuondolewa hapa duniani na Roho Mtakatifu kuondoka, kwa sababu hiyo ndio itampa wasaa na fursa nzuri huyo shetani kutawala katika uso wa nchi na kuiongoza mifumo yote. Na kutawala kwake kutatumia mfumo ule ambao unafahamika hata sasa, unaitwa New World Order. Hii New World Order ina mambo matatu ndani yake. Jambo la kwanza ni kitu kinaitwa serikali moja, na la pili dini moja, na la tatu pesa moja. Unanielewa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel account yetu, ha? Sasa kwa mfumo huo ndio utakaomwezesha huyu shetani kutengeneza mifumo yake katika miaka 3.5 ya mara baada ya unyakuo, kwa maana baada ya kuondolewa watakatifu wa Bwana, kwa maana baada ya kuchukuliwa kanisa pamoja na Roho Mtakatifu. Kumbuka wanapoondolewa watakatifu ni kanisa limeondolewa. Mtu mwingine anielewi. Majengo hayataondoka. Niliwahi nimeeleza huko nyuma, majengo ya kuabudia yatabaki, ila Mungu anaposema kanisa anamaanisha wateule wake, watu waishikao kweli na kuenenda katika kusudi la Bwana. Watu wajitakasao, watu waliotengwa kwa ajili ya Bwana, hao ndiyo kanisa. Kwa hiyo okay, mtu mwingine ananiuliza, kwa hiyo nataka kuniambia kutakoma? Hapana, hii majengo yataendelea kama yalivyo, kama unavyoona watu watabaki ndani ya hiyo miaka 3.5 ambayo huyu shetani atakuwa anajijenga na kutengeneza sasa huo mfumo wa New World Order, kwa maana ya serikali moja, dini moja na pesa moja. Okay, huu wakati Unajua utakuwaje? Huu wakati utakuwa ni kwamba dunia yote itakuwa na rais mmoja, dunia nzima itakuwa na dini moja na itakuwa na pesa moja. Sasa kwa mfumo huu ndipo ambapo tutaanza sasa kuiona tafsiri halisi ya dhiki kuu, nyakati hizo za hatari kutokea. Ha? Okay, mtu ani mambo gani yatatokea? Ngoja nikwambie mpendwa, mambo yatakayotokea kwa kuangalia katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13, eh? Inasema hapata kuwa na kuuza wala kununua. Okay, unajua ni mstari wa ngapi? Muda wangu hautoshi. Ukisoma kuanzia mstari wa 17 mpaka ule wa 18 inaeleza wazi ya kwamba hakutakuwa na kuuza wala kununua. Kumbuka, kwa nini? Bila chapa ya huyo mnyama. Huyo mnyama ni nani? Okay, vizuri. Inawezekana ehe. Huyu mnyama ni nani? Iko hivi. Huyu mnyama unayemsikia ni hiyo serikali moja itakayokuwa imeundwa kwa mfumo wa New World Order, ambayo itakuwa na rais mmoja, itakuwa na dini moja. Kumbuka, huyu Biblia inasema yule joka alimpa uwezo yule mnyama. Unanielewa? Hii ni habari ya mpinga Kristo na nabii wa uongo. Wataungana pamoja. Nabii wa uongo atatangazwa na mpinga Kristo kwamba yeye ndiye Masihi, ndiye anayestahili kuabudiwa na sio mwingine. Huyu mpinga Kristo ndiye atakayekuwa kiongozi mkuu, ambayo yeye huyu mpinga Kristo na nabii wa uongo lao ni moja. Huyu mpinga Kristo atalizia watu wote wa maabudu huyu nabii wa uongo, ambaye ni nani huyo? Ambaye ni Shetani, ambaye ni joka. Amempa uwezo wote yule mnyama, kwa maana ile mfumo wa serikali. Na yule kiongozi ambaye mpinga Kristo ndiye atakayekuwa juu. Mpinga Kristo, kumbuka, ni huyo Shetani, anatumia mwanadamu, na huyo mwanadamu ndio atakayemtawala, ndio utakuwa unaposikia mnyama, maana yake yule mwanadamu ndiye atakuwa kiongozi mkuu ambaye ni rais wa dunia nzima, na yeye atawezeshwa kuketi kupata hiyo nafasi na yule joka ambaye ndiyo anataka yeye awe Masihi akae na kuabudiwa, ambaye ni Shetani. Okay, kuna mtu ananielewa anasema joka tena. Sikiliza, Shetani anaitwaga hivyo kwa sababu aliyepata madaraka ya hapa duniani kwa kupitia mwili wa nyoka, kwa hiyo huitwa joka la zamani. Huenda kuna mtu anielewi ni kitu gani kitatokea. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 2 inasema hivi, ngoja nikupe kidogo nikusomee. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama vinywa cha simba. Lile joka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Umeona, lile joka likampa uwezo wake na nguvu zote. Maana yake huyo mwanadamu atakayetawazwa na hiyo joka na shetani akitumia nguvu zote kuitawala dunia, atamtangaza nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni nani? Nabii wa uongo ni yeye huyo aliyempa mamlaka huyu mwanadamu aliyekaa pale kuwa rais wa dunia nzima. Na yeye ataketi atamwambia, wewe unayeiongoza dunia nzima, mimi ndio nitakayetakiwa kuabudiwa. Atasema mimi ndio Masihi nataka mniabudu, mimi nimekupa uwezo wote kufikia hapo. Kwa hiyo watu wote watapaswa, kutakuwa na ibada ya namna moja ya kumwabudu huyo mtu. Okay, kuna mtu hajanielewa. Ngoja nikupe mifano mikuu miwili. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 2 na kuendelea, zamani zile kipindi cha utawala wa Babeli ambao ilikuwa unatawala dunia nzima, mfalme yule alikuwa anaitwa Nebukadneza. Alijitengenezea sanamu, na ile sanamu alipoikamilisha akaamuru akasema, watu wote katika uso wa nchi itakapopigwa mbiu watapaswa kuanguka juu ya hiyo sanamu, kwa maana kuisujudia. Tunafahamu wakina Danieli na wenzake watatu Abednego na Shadraka walikataa na Meshaki wakakataa kuiabudu ile sanamu. Kumbuka masharti yaliwekwa kwamba yeyote atakayekataa na kupinga atatupwa katika tundu la simba na tanuru la moto. Tunajua kisa kile walitupwa akina Daniel, lakini kilichowaponya ni kwamba kipindi kile Mungu alitaka kujitukuza na kuonyesha uwezo wake. Sasa lile swala kama lilivyowezekana ndivyo itakavyokuwa wakati ujao wa kutokuuza na kununua. Kumbuka pesa ni moja. Kama ilivyo leo hivi ni kwamba ukitaka kununua huwezi kununua kitu chochote nje na pesa ambayo imehalalishwa hapa kutumika nchini, kwa mfano hapa Tanzania. Na mfano wa pili, angalia, ukitaka kufanya manunuzi ya kimataifa utapaswa utumie pesa inayoitwa dola. Hiyo pesa inayoitwa dola ndiyo pekee inakuwa acceptable kwenye kununua sehemu mbalimbali. Na ndio maana kuna mahali utaambiwa kabisa hela inayokubalika hapa itatajwa ni dola, haiwezi kukataliwa mahali. Huu ni mfano naokupa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika nyakati hizo ndivyo itakavyokuwa. Nakupa mfano wa pili kwa kusoma kitabu kile cha Danieli na Ufunuo. Tunafahamu zamani za kale, katika nyakati zile za uamsho, tunajua kwamba kuna nyakati Mfalme Justin alitangaza papa kuwa ni kiongozi mkuu wa nchi, alipewa hiyo heshima na ilitangazwa Roma kuwa ndiyo dini ya dola miaka hiyo, na ndivyo ilivyokuwa. Na kila aliyepinga mafundisho ya Rumi, tunafahamu watu wengi waliuawa, watu wengi waliteswa. Kwa mfano ndio nyakati zile mpaka ndio sasa wakati ule waliteswa kwa kitambo, na baadaye ndio linaibuka taifa la Marekani, ndipo ambako watu wengi wakakimbilia kule. Ndio maana kwa wanahistoria wazuri wa neno la Mungu kwamba uamsho ulitokea huko, ulitokea Marekani mara baada ya kukimbia katika mataifa ya Ulaya wale wana uamsho wote ambao walikuwa wanapinga mafundisho yale. Sasa huo mfano wa pili unaouona sasa tunapoelekea nyakati hii ya tatu, mfano huu ambao zitatokea nyakati hiyo, maana yake hakutakuwa na kuuza wala kununua. Ni kivipi? Okay, maana yake mfumo wote utakaotangazwa na huyu ambaye ni mpinga Kristo na nabii wa uongo, wakitumia mfumo wa New World Order ambaye atajiita kuwa ni rais wa dunia, ndiyo mfumo pekee utakaotumika kununua na kuuza, ambao utakuwa na mfumo wa kumtukuza yeye huyu shetani na sio Mungu ambaye tunamtukuza sisi. Wakati huo ukifika, halitakuwa swala la Mkristo wala mpagani wala Muislamu. Hakutakuwa na mpagani, hakutakuwa na Wakristo, hakutakuwa na Uislamu, ila kitakachokuwa kutakuwa na dini moja. Huyo joka ambaye ni shetani ataketi kwenye kiti cha enzi na kusema yeye ndiye pekee anastahili kuabudiwa, na mtu yoyote akionekana akimwabudu mwingine tofauti na huyo atauawa. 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 Ndio tafsiri halisi ya hiyo dhiki kuu. Kwa hiyo atajitengeneza, ili kuitengeneza New World Order atatumia miaka 3.5. Okay, na mtu ananiambia hii inatoka wapi? Ukisoma kitabu kile cha Danieli sura ya 12 mstari wa 7 inaeleza vizuri kwamba mambo hayo mpaka yatakapokamilika ya lile chukizo ya uharibifu kusimama patakatifu na kuondolewa kwa sadaka, ili kufanya matayarisho ya kuondolewa kwa sadaka ya kuteketezwa, itachukua miezi 42, kwamba huyo mnyama na joka watafanya kazi miezi 42. Kwa maana ipi? Kutengeneza mfumo wa New World Order, serikali moja, dini moja. Na mara baada ya hapo ndipo mfumo halisi utakamilika wa huyu. Miaka itakayofuata mingine 3.5 ili kutimia 7, sasa ndiyo itakuwa wakati mgumu na wa kizaazaa.
Kwa sababu hii miaka 3.5 atakuwa anatengeneza mfumo. Mara baada ya hapo atakamilisha, ndio atakapoketi, ndio utakaposikia lile chukizo la uharibifu mlionapo limesimama patakatifu. Jueni ya kwamba ya nyakati zile, nyakati ya ghadhabu ya Bwana, ndiyo nyakati hii imefika. Ukisoma ile Danieli 12 mstari wa 11 na Ufunuo 13 mstari wa 5 mpaka wa 8, utaona habari sasa ya miaka 3.5 ya yule sasa mnyama kutaka kuabudiwa. Shetani kutaka kuabudiwa. Shetani anataka kuabudiwa. Na itakuwa hivyo. Sasa kuna mambo yatatokea. Kuna mambo yatatokea, mambo mengi sana. Kwanza kuna jambo kuu litatokea. Jambo hili nitakuonyesha kwenye Biblia linaelezwaje hili jambo. Utakapokamilika huo hali, Mungu atamtuma malaika. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Mungu atamtuma malaika kuja kuhubiri Injili, kwa sababu hakutakuwa tena na mfumo mwingine. Itakapoanza huo utawala, hakutakuwa na mfumo mwingine wa kumwabudu huyu Mungu wa kweli. Sasa Mungu atamtuma malaika ili awatahadharishe watu watakaokuwa katika uso wa nchi. Na huyo malaika atakapotumwa, ngoja nikuonyeshe habari ya huyo malaika. Nitakusomea kwa mfano kwa kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari ni ule wa 6 mpaka ule wa 9. Nitakusomea. Inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akaruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele, awahubirie hao wakaao juu ya nchi na kiti na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mstari wa 9. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika paji ya uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo. Umeona hiyo habari eh? Kwa hiyo baada ya huyu mnyama ambaye nimekuambia mnyama, na umesikia malaika ametaja, kuna malaika walikuwa watatu. Mmoja alihubiri Injili akiwa katikati ya mbingu akiwaambia watu wote. Unaposikia anasema akaihubiria, akasema kila taifa, maana yake nchi zote hapa duniani, na kila kabila, kabila zote hapa duniani, na lugha na jamaa, yani maana yake mkusanyiko wa watu wote. Akahubiri Injili akiwaambia watu kwamba wamche Mungu, maana yeye ndiye aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nini? Kwa sababu huyo nimekwambia mfumo wa New World Order, huyo mnyama ambaye ametengeneza sanamu ni gani? Ni kwamba hiyo mfumo wa serikali moja itakayotawala dunia, ambaye mtu atakayetawala hii sanamu ni kwamba ni mtu atakaye keti kwenye hiyo mamlaka na kusema yeye ndiye wa kuabudiwa, ndiye Masihi. Hiyo ndio unayosikia sanamu yake. Nitakuonyesha zaidi kadri tunavyoendelea. Nitakuonyesha zaidi kadri tunavyoendelea. Okay.
Okay. Ni kwamba na sasa huyo mnyama unasikia Babeli, maana yake kuna mji mmoja unaojulikana kwa Babeli. Babeli maana yake ni mji wa uovu. Kumbuka kuna Babeli ya kale ya kipindi kile, eh? Na kuna Babeli mpya ya kiroho. Ni ipi hiyo? Utaiona, tutajifunza huko mbeleni Babeli ni nani. Kwa hiyo ikapewa onyo na kwamba ole wa hiyo nchi, kwa sababu ya Babeli ndio itakayokusanya na kutengeneza hiyo serikali ya dunia nzima, ambaye ndio itampa huyo sanamu itapewa mamlaka na hiyo sanamu ndio yenye mamlaka katika uso wote, na ndio maana nasema ole wa mtu atakaye ipokea chapa ya huyo mnyama na sanamu yake, eh? Maana yake huo utawala wa kipindi hicho wa New World Order, eh? Ambao umekuwa hauna ibada za kawaida, utakuwa huyo ndiye anataka kuabudiwa. Lakini malaika yule akahubiri injili ya kutahadharisha kwamba ole wa mtu yule atakayeipokea. Okay. Sasa anaipokeaje? Anapokeaje chapa mtu? Moja ni kukubali mafundisho, kuikubali ibada ya kumsujudia yule mnyama. Kumbuka Yesu Kristo alipojaribiwa katika ile Mathayo 4, alisema hivi. Shetani alimjaribu akamwambia, ukinisujudia nitakupa hii miliki yote. Yesu akasema ya kwamba anayestahili kusujudiwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mtu atakayemsujudia huyo mnyama ndiyo atakaotiwa chapa kwenye paji la uso na mkono wake wa kulia na moyoni mwake, na ya kwamba mtu huyo hataweza kuokolewa tena. Maana yake ataingia kwenye uharibifu, atachomwa kwenye moto, ataingia jehanamu na kuteketezwa. Ndio maana malaika alikuja kuhubiri, kwa sababu nyakati hizo Roho Mtakatifu hayupo tena. Wahubiri wa uamsho hawatakuwepo tena. Watu kama mimi ninavyokuhubiria hivi hawatakuwepo. Yeye huyo mnyama na sanamu yake atatengeneza mfumo wake wa kuabudiwa na watu wake ambao watamtukuza yeye tu na sio Mungu. Kwa hiyo huyu ndio maana malaika atanani. Sasa kwa watu watakaosikia, kuna watu wengi wakiwemo wana wa Israeli, wakiwemo na watu mbalimbali katika uso wa nchi ambao watakuwa walibaki katika unyakuo, ambao walikumbazwa na mambo mengi ya dunia, unyakuo ukawapita, walishikwa na mambo mengi ya dunia, unyakuo ukawapita. Kwa hivyo, lakini walikuwa wanampenda Mungu, na wengine walikuwa kwenye hizi dini mbalimbali bila kujua kwamba kumbe walikuwa wanamwabudu Mungu katika sio halisi. Maana Biblia inasema wamwabudu wa Mungu halisi humwabudu katika roho na kweli. Sasa kuna wengine wao wanakuwa wako kwenye dini bado hawajaanza, hawajajua kwamba kuna kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanamwabudu Mungu kimazoea, wanamwabudu Mungu kidini, wanamwabudu Mungu kimapokeo. Sasa watu kama hao watakuwa hawajaijua kweli ya Mungu, watabaki hapa duniani, eh? Na watakapobaki ndio sasa ile injili ya malaika ndio utasema hii. Sasa wako wale ambao wataazimia kwamba hawatakubali kupigwa chapa. Hao ndio watakapoingia kwenye mateso ya kuteswa na huyu shetani, kwa sababu hawatapata mahitaji yao ya msingi bila kukubali huo mfumo. Sasa mambo gani yatatokea? Hawa watu watakaokataa kuitii hiyo mamlaka watakatwa vichwa, na wengine watateswa sana, na wengine watakufa kwa kukosa mahitaji ya msingi, kama matibabu na vyakula na kadhalika. Lakini wengine watabahatika kukimbia maeneo ya mafichoni, kwenye mapango huko, watajificha mahali na mahali. Unao wataongozwa, Mungu atawalisha huko kwa miujiza, kama vile wana wa Israeli walivyolishwa mikate huko jangwani. Wao watalishwa na Mungu kwa miujiza, kwa sababu kwa jambo lile Mungu la kumtaka Mungu, Mungu atawasaidia. Mungu atawaokoa. Ila wengine watakatwa vichwa, wengine watateswa sana, wengine watakufa hivyo. Lakini wale wote watakao kubali kufa lakini sio kuipokea ile chapa ya mnyama, ndio hao watanusurika na baadaye wataingia katika uzima wa milele. Wataungana na kundi la wale waliofariki kabla ya unyakuo, wakifariki waliolala katika Kristo, na wale watakaonyakuliwa katika Kristo, na watu mbalimbali watakatifu wa Bwana ambao wamekufa au wametoweka duniani wakiwa katika wana ushuhuda wa Mungu, wakimtukuza Mungu na kufuata sheria ya Mungu na kutembea katika kweli ya Bwana, eh? Kwa hiyo hao wataungana pamoja. Okay. Kuna mtu hajanielewa anasema, "Mbona sikuelewi Bwana Joseph?" Ngoja nikuonyeshe.
Neno la Mungu linasema hivi kwa kusoma ile Ufunuo sura ya 6 mstari wa 10. Ngoja nikusomee mpendwa. Inasema hivi, nitaanzia wa 9. Na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda wa waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola takatifu na mkweli, utakawia hadi lini kuhukumu na kuilipa damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Sijui umeona? Umeona mstari wa 11 na kusomea. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wasubiri bado muda mchache hadi itakapotimia idadi ya watumishi wenzao wa ndugu zao watakaouawa kama wao walivyouawa. Umenisikia sasa neno la Mungu sio maneno ya kutunga mpendwa. Sasa kwa kusoma tena Ufunuo sura ya 7 ndipo utaona sasa idadi inayotajwa iliyokuwa wanaambiwa wasubiri idadi ikamilike ni ipi. Nitakusomea sura ya 7 mpaka nitakusomea sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13, 13 no mpaka wa 14, mpaka wa 14. Nitakusomea, nitaenda haraka lakini unisikilize vizuri. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe za nchi wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, akawaita kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema msujudie, akasema msizuru nchi wala bahari wala miti hadi tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila makabila, katika kila kabila la Waisraeli watu 144,000. Mstari wa 5, wa kabila la Yuda ni 12,000, wa kabila la Reubeni 12,000, wa kabila la Gadi 12,000, wa kabila la Asheri 12,000, wa kabila la Naftali watu 12, wa kabila la Manase watu 12,000, na wa kabila la Simeoni 12,000, kabila la Lawi watu 12,000, na kabila la Isakari 12,000, na wa kabila la Zabuloni 12,000, na wa kabila ya Yusufu 12,000, na wale wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri. Umeona habari hizo mpendwa? Umeona habari hizo mpendwa? Okay. Hiyo ni idadi ya wana wa Israeli ambao watakaoshtuka baada ya ile injili ya yule malaika, kwamba hii ndio watakaokana na ndio wataokolewa hawa. Lakini sikiliza, kama nilivyokusomea ile Ufunuo 6 kuanzia mstari ule wa 9 na kuendelea. Ukisoma wa 9 inasema, mstari ule wa 7 inasema, na kusomea tena mtu wa Mungu, inasema baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwanakondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na wao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudia Mungu wakisema, Amina, Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? 14 akasema, nikamwambia, na Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Haleluya! Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote, kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi, aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Haleluya! Umeona mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel ya account yetu ifahamikayo kwa Neno la Uamsho, habari zilizonenwa hapa. Okay, kuna mtu hajanielewa. Hawa ndio wale ambao walilia, wale ambao watu gani walilia hapa? Kuna watu ambao waliuawa katika kipindi kile cha uamsho, walikatwa kwa kulazimishwa kuyapokea mafundisho ya Rumi kipindi kile zamani zile za kale. Na wale ambao na mitume na wengine mbalimbali walioifia imani. Na wote hawa ndio waliokuwa wakilia katika sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Na tuliona wakaambiwa sasa wasubiri mpaka itakapotimia idadi ya wale watakatifu wa Bwana. Sasa hii sura ya 7 ndiyo ile idadi iliyokuwa inasubiriwa kutimia. Na nimekuambia hawa, umeona watu 144,000 kutoka Israeli katika makabila 12. Nilikuwa ninayasoma katika mstari wa 5 mpaka ule wa 8 makabila fulani. Yale makabila ndiyo makabila 12 yaliyounda Israeli. Kwa hiyo watu idadi yao wataokolewa, lakini pia kuna watu kutoka mataifa mbalimbali ambao ndio idadi yao, umati mkubwa usiohesabika ndio uliowaona kuanzia mstari wa 8 katika sura ya 7. Sasa kukawa na swali, hawa watu wametoka wapi? Ndio nikasema wametoka katika ile dhiki kuu. Kwa hiyo hii ndiyo idadi ya watu watakao ingia katika utukufu wa Bwana kwa njia mbalimbali. Sasa kuna wengine hawatauawa. Kwa kusoma ile Mathayo sura 24 mstari ule wa 22 inasema kwamba zile siku zilifupishwa. Zisingalifupishwa siku ile wasingewekwa kuokoka. Kwa hiyo kuna baadhi siku zilifupishwa kwa wale ambao walikimbilia maeneo mbalimbali na kulishwa na Bwana kwa namna ya miujiza, basi siku zilifupishwa ili huyu mnyama na sanamu yake asiwafikie. Sasa zilipofupishwa nini, kitu gani kilitokea? Huko tutaendelea mbele. Nataka nirudi nyuma kidogo nikuonyeshe sasa mambo yatakayotokea. Sasa katika hii miaka mitatu na nusu ambayo tunaiona kwa kusoma Danieli 12 mstari ule wa 11 na Ufunuo 13 mstari mpaka wa 5, miaka mitatu sasa anaanza huyo mnyama sasa ambaye tuliona malaika alihubiri akiwaambia watu wasijaribu kumsujudia baada ya kujitawaza yeye kuwa ni Masihi ndiye anastahili kuabudiwa. Ndio watu hao tuliona idadi yao ambao walisikia injili ya yule malaika na wakikumbuka wengine baadhi ya mahubiri walioyasikia zamani zile ambayo hawakuyatilia manane nyakati ambazo walizokuwa wakihubiriwa kama hivi sasa. Na ndio idadi yao ikawa hiyo. Sasa hawa ndio walijiepusha na ile chapa ya mnyama, na kwa sababu walijiepusha naye, basi malaika alituma aje kuwatia mihuri yao katika paji za uso ya kwamba wapate kuingia katika utukufu wa Bwana. Na baada ya hayo mambo kunatokea sasa mambo yafuatayo. Baada ya huyu mnyama na watu ambao walikubali ile chapa, mambo aliyoyafanya ni watu wote ndio ambao walikubali chapa waliishi maisha ni kama mazuri kwa muda mfupi, na baada ya hapo Mungu kwa kusoma kile kitabu, kwa kusoma Ufunuo sura ya 8 na mstari ule wa 9, basi Mungu aliachilia mapigo mbalimbali katika maeneo mbalimbali kama kuonyesha kwamba ghadhabu ya Mungu inaanza sasa.
Ghadhabu ya Mungu. Na hii aliyepiga na wakati mwingine, ili watu ambao walihubiriwa walioisikia injili ya malaika wasipuuze kwamba Mungu kweli hata ileta hiyo ghadhabu, kwa sababu Biblia inaonyesha tulivyosoma. Kwa mfano ukisoma Ufunuo, ngoja nikuonyeshe. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 13, mstari ule wa kuanzia wa 3, ngoja nikusomee uone inavyosema neno la Mungu. Asema hivi, nikaona kimojawapo, anaanzia mstari wa 4, wakalisujudia lile joka kwa sababu lilimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya kufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Haleluya. Okay, alifanyaje hii kazi yake miezi 42? Ni kwamba ndio ile kunena maneno makuu ni kule kumkataa Mungu na kwamba yeye anasema yeye ndio Masihi, yeye ndiye wa kuabudiwa. Haleluya. Basi na kualika tena kwa sasa tunaweka mapumziko mafupi, tutaendelea katika baada ya muda mfupi katika mwendelezo wa hiki kipindi ya nyakati ya 9 na ya 10 ya wakati huu wa dhiki kuu ambao unatajwa na Mungu na wakati wa mpito wa dunia huo. Katika na hivi nikualike sana, nikukaribishe usikose kuendelea katika mwendelezo, maana ndio mahali pazuri, usije ukaishia njiani ukakosa ujumbe mzuri. Na Mungu akubariki sana.